Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikatika kidogo kutokana na darasa yetu ya kuonekana au kutoonekana kwa Allah, ambapo kwamba tulistop katika wakati wa Idi, lakini pia hatujarejea tena. Kwa hivyo tunaendelea, na usisahau kwamba sasa hivi tumeingia katika masala ya kuzistadi hadithi ambazo kwamba kwenye imani ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanazitolea hoja, hususan al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Hadi al-Arwah, ambapo kwamba amekusanya hadithi kadhaa wa kadhaa ili kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana. Tumesoma nyingine na tunaendelea leo hadithi ya pili. Usisahau kwamba baadhi ya hadithi hizi tayari tumezijadili wakati tulipokuwa tunazungumzia aya za Qur'ani ambazo kwamba wanazitolea hoja wenye itikadi ya kumwona Allah. Baadhi ya aya hizo zimekuwa zimeambatana hadithi zake maalumu na tumeshazizungumzia, kwa hivyo hizo hatutozikariri tena, bali tutakwenda katika zile hadithi ambazo kwamba hatujazizungumzia. Kuna hadithi moja refu na ni hadithi ya kimaajabu, refu sana, na aghlabu hadithi za kutunga zinakuwa namna hii, nakuta hadithi pima nzima. Lakini Al-Imam Ibn Qayyim katulia hoja hadithi hii, na hata baadhi ya wanavyuoni wa Kisunni wamesema kwamba hadithi hii haikuthibiti. Hadithi ni refu sana, kwa hivyo nakata vipande kidogo kidogo tu mwenyewe mupate kujionea hadithi yenyewe inasema kitu gani. Kila mwenye akili hahitaji ilmu atahukumu hadithi hii iko vipi. Na kimsingi hadithi hii haizungumzii masala ya kumuona Mungu kimsingi, au haikuletwa kwa lengo hilo kuonyesha kwamba Mungu ataonekana. Hapana, kimsingi ni hadithi ambayo kwamba inazungumzia maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake na kwa binadamu kwa ujumla siku ya Kiyama. Umefahamiana? Lakini ndani yake tu kumetajwa kitu kwamba Mtume sallam atakwenda pale atamtazama Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo kwamba Al-Imam Ibn al-Qayyim ametolea ushahidi wa kumuona Mungu. Hadithi refu na kata vipande vipande, hivyo vipande yenyewe pia ni virefu. Hadithi inasema kutoka kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin fasalla al-ghadah, siku moja Mtume aliamka akasali sala alfajiri, thumma jalasa hatta idha kana min ad-duha dhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alisali sala alfajiri halafu akakaa mahala pake pale pale mpaka ukafika wakati wa dhuha. Akakaa baada ya alfajiri mpaka dhuha. Ilipofika wakati wa dhuha akacheka Mtume sallam. Thumma jalasa makanahu hatta salla al-ula wal-asra wal-maghrib, kisha akakaa mahala pake pale pale hakuondoka mpaka akasali sala ya dhuhuri, akasali alasiri, akasali magharibi. Kullu dhalika la yatakallam hatta salla al-isha al-akhirah, na hasemi kitu, kimya mpaka akasali sala ya nini? Sala ya Isha. Yani kutoka alfajiri Mtume sallam kikaa kitako pale, baada ya kusali wakati wa dhuha akacheka, akaendelea kukaa pale pale hasemi mpaka ukafika wakati wa Isha. Tupo hapo? Thumma qama ila ahlihi, kisha akaondoka hapo akaenda kwa watu wake, yani kwa mke wake zake nyumbani kwake. Faqala an-nasu li Abi Bakar, watu wakamwambia Abu Bakar, ala tasalu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ma sha'nuhu sanaa al-yawma shay'an lam yasna'hu qat. Hebu muulize Mtume, vipi leo, kuna habari gani leo? Mbona kafanya kitu cha kimaajabu ajabu hatupata kuona akifanya hata siku moja, kuna nini leo? Qala, Anasema fasalahu faqala, Mtume Abubakar akamuuliza Mtume na Mtume akamjibu. Akamjibu nini? Akamwambia naam, urida alayya ma huwa kain min amri dunya wa amri al-akhirah fajumia al-awwaluna wal-akhiruna bisa'idin wahid. Anaambia ndiyo, kwa hakika nimeonyeshwa mimi yote yenye kuwa mambo ambayo kwamba yanakuwa katika mambo ya dunia na mambo ya akhera, nimeonyeshwa leo. Na wakakusanywa watu wote wa mwanzo na wa mwisho katika uwanja mmoja. Hiyo ni sehemu ya hadithi kwanza, hapo kipande cha kwanza hicho. Na bila shaka ndugu Muislamu mwenyewe utaona kwamba hii ni kitu munkar. Yaani Mtume kasali kuanzia asubuhi mpaka usiku hakuondoka pale pale, ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini. Ni katika jumla ya kutaka tadhkhimul umur, kuyafanya mambo kuwa makubwa yapate kuonekana kama kuna kitu kubwa kinakuja huko. Haya yote ni mambo ya kuundaunda tu. Haya, tuendelee. Hadithi kifupi kama nilivyokuambieni, inazungumzia masala ya maombezi ya Mtume. Kwa hivyo hapo, baada ya hapo, hadithi inaelezea yale yatakayojiri siku ya Kiyama, kwamba baada ya kuwa watu washakusanywa hapo, nataka mtu aombee, watakwenda kwa Adam, Adam wata nini, kila mtume atatoa udhuru wake, Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, mpaka Nabii Isa tena ndio wataambia nendeni kwa Muhammad, kwa sababu yeye ghafara Allahu ma taqaddama min dhanbi ma ta'akhkhar, yeye ndiye ambaye kwamba hana kosa, makosa yake yote amesamehewa, aliyokuja baadaye kusamehewa. Na mtume hakosei, kwa kauli sahihi, mtume hakosei katika mambo ya dini, yani umefahamiana. Lakini mtume yatrukul aula, anaweza kuacha jambo ambalo kwamba ni bora zaidi. Kwa hivyo mtume na Mwenyezi Mungu akamuelekeza katika lile bora zaidi, na si katika yale ambayo kwamba anapewa wahi. Mtume akipewa wahi anafikisha kama alivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ni katika mlango upi? Mlango wa kama wanavyosema wenyewe kwamba mtu mwema, mtu mkubwa, kuacha jambo zuri zaidi tu kwake inakuwa ni kama kosa mfano wake. Mfahamiane? Yaani leo umkute shekhe mkubwa anatajikana na elimu yake na ucha Mungu, lakini ukamkuta hasa katika jamii kama zetu, kwa mfano hizi za Kikhaliji yani, na kwetu vile vile Unguja na Pemba na Tanzania kwa jumla, Afrika Mashariki, ukamkuta kati ya suti kapiga koti na tai, si haramu ile, lakini kwa mashehe kama wao, kwa jamii kama zetu ni jambo kubwa. Jamii nyingine wako wanaovaa, lakini kwa jamii zetu halijazoeleka kama ni kitu kikubwa. Unaona, shekhe mzima kavaa suti. Kwa hivyo yako mambo namna hiyo. Mtume sallam kwake akiacha inakuwa ni makubwa, kwa sisi ni kawaida, si kama ni dhambi. Tuendelee na hadithi yetu. Kwa hivyo hadithi mwisho, Nabii Isa atamwambia kwa manende, atawaambia watu nendeni kwa Muhammad, yeye ndiye ambaye kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Atawaambia walakin intaliqu ila sayyidi waladi Adam, nendeni kwa bwana mkuu wa watoto wa Nabii Adam, fa innahu awwal man tanshaqu anhu al-ardh yawm al-qiyama, mtu wa kwanza kufufuliwa siku ya Kiyama, kwa sababu ni yeye ni mtu wa mwanzo kufufuliwa. Intaliqu ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nendeni kwa Muhammad, fayashfa lakum ila rabbikum azza wa jalla, ili akuombeeni kwa Mungu, kwa Mola wenu. Qala, anasema fayantaliqu fayati Jibrilu alayhi salam rabbahu, basi ataondoka na Jibril atamjia Mwenyezi Mungu. Fayaqulu Allah azza jalla, yani Jibril atakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwanza, kwenda kuomba idhni kwamba Muhammad ende pale akanone na Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atasema, fayaqulu Allah azza jalla, Mwenyezi Mungu atasema adalla wabashiru bil janna, mpe ruhusa ingie na mpe habari njema kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Qala, anasema fayantaliqu bi Jibril, basi Jibril ataondoka naye mtume, atakwenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Fayakhiru sajidan qadra jumua, basi atasujudu kiasi ya wiki moja. Mtume kasujudu hapo, mtume huyo kasujudu.
Baada ya nini? Baada ya kufika kwa Mwenyezi Mungu. Wayaqulu Allah azza jalla, na Mwenyezi Mungu atasema irfa ra'saka ya Muhammad, e Muhammad, nyanyua kichwa chako. Waqul yusma, washfa tushaffa. Na nafikiri hapa labda ni chikosa chapa pengine ikawa faqul tusma, lakini kuna mushkila ukisema faqul yusma, lugha ya Kiarabu pana na yote yanafasirika kwamba sema na maneno yako asikilizwe, nolitaka asikilizwe, na ombea, washfa tushaffa, ombea na maombezi yako yapokelewe. Yani Mwenyezi Mungu sasa anaambia mtume kwamba sema unachokitaka upate, na muombee unayetaka, basi maombi yako atakubaliwa. Sikilizeni vizuri tunakwenda. Qala, anasema fayarfa'u ra'sahu, hapo mtume atanyanyua kichwa chake. Fa idha nadhara ila rabbihi azza wa jalla. Hapa ndipo kwenye nukta au point ambayo kwamba anaitolea hoja al-Imam Ibn Qayyim kwamba Mungu ataonekana. Anasema fayarfa'a ra'sahu, atanyanyua kichwa chake mtume. Fa idha nadhara ila rabbihi, atapomtazama Mola wake, tumtazama Mola wake mara kumuona, kwa tafsiri yake azza wa jalla, kharra sajidan qadra jum'atin ukhra. Baada ya kumtazama Mwenyezi Mungu akamuona, atasujudu tena mara ya pili mtume kiasi cha wiki moja tena mwingine, yani wiki nzima mtume akasujudu. Fayaqulu Allah azza jalla, Mwenyezi Mungu atasema irfa ra'sak wa qul yusma washfa tushaffa, nyanyua kichwa chako useme, maneno yako yasikilizwe, na wewe muombe unayetaka na uombezi wako umepita. Kwa hivyo hapa Al-Imam Ibn Qayyim akatoa hoja kwamba hapa Mwenyezi Mungu ataonekana kwa sababu mtume atamtazama Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu Muislamu, hii hadithi yenyewe isikilize vizuri na tazama mbele sasa. Hapa mbele kuna kuja maneno, maana nimeruka mengi, kama kwamba ni hadithi refu sana. Lakini mbele kuna kuja maneno ya kimaajabu ambayo kwamba yanatujulisha kwamba huu ni uongo bila kutazama sanadi ya hadithi. Katika hadithi hii kwa maneno haya mengine yanaendelea. Yaani baada ya hapo, kama nilivyokuambieni, hadithi hii kimsingi inazungumzia mambo ya uombezi wa mtume. Kwa hivyo hapo tena mtume atapewa ruksa ya kuombea na manabii wengine wataombea. Wataombewa watu mbalimbali, wataombewa watu kwanza kwa ujumla pale wapate kuhukumiwa, wataombea wacha Mungu wapate daraja, wataombea wale ambao kwamba walistahili kwenda motoni, lakini wataombewa wasiingie motoni, hawatoingia. Na wengine pia wataombewa watakuwa washaingia motoni, watatolewa. Kwanza hii hadithi ukiangalia dhana yake ni kitu ambacho kwamba hakiingii akilini, haikubaliki, kwa sababu hapa ni kiyama, kisimamo cha kiyama. Hawa watu Mtume sallam, yani hawa watu wametiwa motoni muda gani? Wakakae kule kama wanasema wenyewe watakaa muda wakae, halafu ndio tena watolewe nini, Mtume aombee. Sasa anaombea wakati gani? Wanakwenda kutolewa motoni wakati gani? Ni hadithi ambayo kwamba inajigonga wenyewe kwa wenyewe kwa hakika. Lakini sasa sikiliza habari ya mtu mmoja katika hao ambao kwamba wataombewa watoke motoni. Mtu ni huyu anasema, thumma yukhrijuna minan nari rajulan fayaqulu lahu, kisha watamtoa katika moto. Taban watakamtoa, ametoka ni mitume kwa idhini yao, taban watakotoa ni malaika, lakini kwa uombezi wa mitume na maombezi wa mashahidi na uombezi wa watu wema wote wamo. Kwa hivyo mtu mmoja atatolewa, yani si mtu mmoja kwa maana mmoja, lakini sampuli ya watu aina hiyo, sampuli hiyo, watu aina hiyo. Kwa hivyo watatolewa, halafu Mwenyezi Mungu atamuuliza yule mtu, hal amilta khairan qat, hivyo wewe katika uhai wako ulipatapo kufanya khairi hata moja? Fayaqulu la, ambia hapana, sijapata kufanya khairi hata moja mimi. Ghaira anni qad amartu waladi idha mittu faahriquni binnari thumma thanuni, isipokuwa mimi nilichokifanya ni kwamba mimi ndimpawasia mtoto wangu, ndimuamrisha mwanangu, nikamwambia kwamba nikifaa niunguzeni moto. Baada ya hapo tena munifanye nini? Munifanye vumbi, munifanye kapo dari, munisage sageni. Umefahamiana eh?
Hata idha kuntu mithla al-kuhl fadhhabu bi ila al-bahr, tena mpaka nikiwa mfano kama wa jivu, mfahamiana ikiwa kama jivu, basi tena nipelekeni baharini. Fadhruni fi rih, halafu mukani peperushe katika upepo, tia katika upepo ni vumbi langu. Anasema huyo mtu, halafu anasema hivi, fa wallahi la yaqdiru alayya rabbul alamin abadan, na hapa Mwenyezi Mungu hana uwezo juu yangu tena, hapo hawezi kunifufua tena mimi, Mungu hanipati tena. Faqala Allahu azza wa jalla lahu, basi Mwenyezi Mungu atamuuliza yule mtu siku ya Kiyama, mtu gani huyo? Mtu katolewa motoni. Atamuuliza, lima fa'alta dhalika, kwa nini wewe ukafanya hivyo, ukamuamrisha mwanao kwamba ukifa akuchome moto mpaka kushakuwa vumbi akupelekee baharini ende akakupeperushe kwenye upepo. Kwa nini umefanya hivyo wewe? Qala, atasema min makhafatik, kwa sababu nakuhofia na kuogopa wewe. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, anasema kwa mpokezi, fayaqulu Allahu azza jalla, basi Mwenyezi Mungu atamjibu, ataambia, undhur ila mulki a'zami maliki, tazama ufalme wa mfalme mkuu wao, fa inna laka mithlahu, basi wewe utapata kama huo ufalme huo, wa asharat amthalihi, halafu na mara 10 zaidi ya huo. Qala, yule mtu atajibu, fayaqulu, sasa atajibu yule mtu, lima taskharu bi wa anta almalik, mbona unanifanyia maskhara wewe Mungu wewe, na wewe ndio mfalme wewe. Mwenyezi Mungu, yani mtu anamwambia Mwenyezi Mungu unanifanyia maskhara. Yani imagine kwamba huyu mtu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mtu akianza kufa tu anajua vizuri Mungu ni nani, akhera ni nini, haki ni ipi, batil ni ipi. Ikiwa alikuwa hapa duniani alikuwa kafiri, akiwa alikuwa Muislamu, pale anajua haki sasa ni ipi. Lakini huyu yuko mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, bado hajamjua Mungu ni nani, anaona Mungu anamfanyia maskhara. Qala, atasema, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume akasema, wadhaka alladhi dhahiktu minhu min adh-dhuha, hii ndio sababu ya mimi kucheka ule wakati wa dhuha. Kwa hivyo ndugu Muislamu, itazame hii. Huyu mtu mwenye kusema maneno haya katika sheria ya Kiislamu ni kwamba si Muislamu tena, ni mushrik, kafir mushrik, mtu ambaye kwamba anasema la yaqdiru alayya rabbul alamin abadan, Mungu mimi haniwezi tena, hawezi kunifufua. Mtu mwenye kukataa kudra Mwenyezi Mungu ni kafir mushrik, haingii peponi. Lakini huyu atazawadiwa ufalme mkubwa pamoja na ushirikina wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kasema tu kwamba Mungu na kuogopa. Kila mtu akhera kwanza Mungu atamuogopa. Na hapa duniani hata hao wengine, watu wengine makafiri wanasema Mungu anamuogopa. Lakini kinachotakiwa ni itikadi sahihi na matendo mema. Matendo yeye mwenyewe anasema hakufanya pota na kheri moja, na itikadi yake hii hapa ya kishirikina, lakini atakwenda peponi. Hadithi hii ndio ambayo kwamba Ibn al-Qayyim anatolea hoja. Huyu ndio ahli sunna wal jamaa anavyosema mwenyewe. Waliobakia ni ahli bid'a. Na ufahamu wenyewe ndio huu. Tupo. Huu ndio ufahamu wa watu ambao kwamba wamepania duniani kutukana watu madhehebu nyingine zote, kuwatukana kwamba wao ndio ahlus sunna wal jamaa, yani hao mawahabi na maimamu wao. Kisema wahabi sikusudi wahabi na kusudia na maimamu wao. Ufahamu ndio huu ndugu Waislamu, kwamba mtu hajafanya kheri hata siku moja, na anakataa sifa ya dhati ya Mwenyezi Mungu iliyothibiti katika Qur'ani kwa wazi kabisa. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun, sifa ya qudra imethibiti katika Qur'ani kwa dhati, kwa wazi kabisa. Yeye anasema la yaqdiru alayhi rabbul alamin, Mungu haniwezi mie, halafu hata peponi na khairi hakutenda. Kwa hivyo hadithi hii ndugu Waislamu haina kichwa, haina miguu.
Matini yake yote ni matini ya Kiyahudi, imetungwa tungwa na Mayahudi, basi ikaletwa katika ulimwengu wa Uislamu. Na kwa hakika mushkila mkubwa kwanza hicho kitabu chenyewe cha al-Imam Ahmad. Hadithi hii kaipokea al-Imam Ahmad bin Hanbal, lakini kama anavyosema wenye kujua kwamba kwanza kitabu chenyewe cha al-Imam Ahmad kama alivyosema Dhahabi katika Siyar, kitabu hichi kimekuwa mashuhuri kutoka kwa kama ni chake, lakini hakukiandika yeye wala hakukipokea yeye. Ni kitabu ambacho kwamba alikuwa anakusanya kopi tu za huyu na huyu na huyu anaziweka basi. Kwa hivyo pengine ikawa hata hakufanya tamhis, pengine hakufanya tamhis kwa hadithi anayokubali na asiyoikubali, hatuwezi kujua, wallahu aalam. Lakini pia kitabu yenyewe, mapokezi ya kitabu chenyewe pia ni mushkila. Katika mapokezi yake pia kuna ni riwaya hii ni ya Abubakar ya nini Abu Bakar nafikiri jina kama hivyo, Ahmed bin Jaafar, kama nimesahau jina lake, Ahmed bin Jaafar, Ahmed bin Jaafar nafikiri jina lake huyo alipokea kitabu, lakini si mpokezi ambaye kwamba kukubalika sana, mfahamiane, lakini hilo si muhimu. Kwa hivyo kifupi sasa tuangalie sanadi ya hadithi hii. Ndugu Islam, hapa mkononi kwangu mimi nina kitabu cha Sayyid Hassan bin Ali As-Saqaf, mwanachuoni wa hadithi maarufu wa Jordan, asili yake ni Yemen, katika masayid hawa katika Ahlul Bait. Ana kitabu hichi anakiita Mas'alatu Ru'ya, masala ya kuonekana kwa Mungu. Asili ya kitabu hichi kwa habari iliyonifikia, alipokuja Omani akatembelea maulama na Sheikh Said Qanubi akamtembelea na wakazinakishi hadithi za kuonekana kwa Mungu. Akamwambia kwamba Sheikh, wewe bwana ni alimu mkubwa na umetunga vitabu vingi, vipi kuhusu masala ya kuonekana kwa Mungu? Akamwambia hadithi zake zote ni dhaifu. Yani anasema hivyo nani? Sayyid Saqaf, isipokuwa hadithi moja. Akamwambia hadithi gani? Akamtajia hadithi fulani, akamwambia hata hiyo si sahihi, kuna mpokezi fulani bin fulani bin fulani na dhaifu. Akaenda akampekua, akaona kweli, ndipo aliporudi Jordan akaandika kitabu hichi Masala Ruya. Napenda nifungue kidogo maelezo yake kuhusu hadithi hii. Je, anasema nini kuhusu hadithi hii ambayo kama tumeinukuu sasa hivi hapa? Sikutayarisha ukurasa haraka haraka kabisa, lakini inshallah tutauona sasa hivi ili tumuone anasema nini kuhusu hadithi hii. Naam. Na kiufupi ni kwamba katika hadithi hii kuna wapokezi wawili madhaifu. Kwanza ni Alwalan. Alwalan kama tutakavyosikia hapa ni mpokezi dhaifu. Halafu pia kuna Abu Naama pia ni mpokezi dhaifu. Kwa hivyo hadithi yenyewe ni dhaifu vile vile. Naam, kidogo napenda na si bitaarifu Alwalan, sio Alwalan, ni Walan. Naam, anasema neno haya katika kitabu chake hichi ukurasa wa 8. Anasema kwamba naam. Anasema kuhusu hadithi hii, amma sanadu hadha alhadith alladhi saqahu Ibn Qayyim min Musnad fa isnadun dha'ifun jiddan wa ilaykum bayana dhalika. Hadithi hii anasema kwanza sanadi yake ni dhaifu sana na ubainifu wake kama unaofuata. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Lisan al-Mizan الجزء 6 رقم 6 صفحة 263، وفي تعجيل المنفعة الجزء الأول. Anasema في ترجمة ولان بعدما نقل توثيق ابن معين وتصحيح ابن حبان، قال الدارقطني في العلل ليس بمشهور والحديث غير ثابت. Daraqutni anasema kwamba hadithi hii kwanza, anasema kwamba huyu Walan si mtu mwenye kujulikana, laysa bimashhur wal hadithu ghair thabit, na hadithi hii haikuthibiti. Halafu akasema tena vile vile kwamba Walan al-Adawi lam yarwi anhu ghayru Abu Hunaida wa huwa mukhtalaf fi ismi abihi fahuwa majhulun ala at-tahqiq lidha qala ad-Daraqutni laysa bimashhur wa hadithuhu ghayru thabit. Huyu Walan Adawi hakuna aliyepokea kutoka kwake isipokuwa Abu Hunaida, Na jina la baba yake lina khilafu ni nani. Kwa hivyo kwa tahqiqi ni kwamba huyu hajulikani, na kwa hivyo ndio maana Daraqutni akasema maneno hayo kwamba laisa bimashhur wa hadithuhu ghair thabit. Halafu pia katika sanadi hii kuna Abu Naama. Abu Naama wa ismuhu Amru bin Isa bin Suwaid bin Hubaira al-Adawi al-Basri. Qala anhu Ibn Sa'd fi tabaqat kana dha'ifa, wa qala Ahmad bin Hanbal thiqa illa annahu ikhtalat qabla mautih. Huyu mpokezi wa pili Abu Naama Ibn Sa'd anasema kwamba ni dhaifu, amedhoofika. Ahmad bin Hanbal anasema kwamba ni mwenye kuaminika, isipokuwa alichanganyikiwa mwishoni mwake kabla mauti, kabla ya kufa. Kwa hali yote ina maana hadithi yake ni dhaifu, haikubaliki. Kwa hivyo hadithi hii ndio Uislamu ni hadithi ambayo kwamba ni dhaifu katika matni yake na ni dhaifu katika sanadi yake. Inshallah baada tunaendelea kuzitazama hadithi ambazo kwamba Al-Imam Ibn Qayyim katolea hoja kuhusu itikadi ya kumuona kwa Mungu. Kwa leo tunaishia hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.